Mama.
Njoo hapa. Hivi unahisi unaweza
Ah.
ongoza nyumbani ukaeleze mwanzo mpaka mwisho. Ongoza nyumbani. Yaani wewe leo mtu. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Hebu twende bwana Mchachuko, mchachuko. Nini? Ingia ndani.
Sikiliza bwana, usubiri kwanza. Ujue Sonifa, hivyo vitu unavyovileta ujue. Kwanza sikiliza kabisa. Mimi unajua mimi ni mume wako. Alafu hivi unavyonikunja mtaani huko kila mtu anakuwa ananiona mimi unanidhalilisha.
Ni mwanamume gani ambaye huridhiki? Usione sketi aina yoyote tu tayari umepita nayo. Hivi unanijua vizuri kweli mimi wewe? Sasa nakwambia hivi, nataka nikufundishe adabu na dunia nzima jua kama wewe ni malaya.
Sikiliza
Wewe ni mwanamume gani wewe?
sauti.
Ni mwanamume gani ambaye huwa yaani kila unachokiona unataka kupita?
Sauti, sauti.
Hey! Tena kwa taarifa yako ndo nasema hivi, wajue dunia nzima kama wewe ni malaya.
Sasa
Hivi ni kwa nini lakini? Kwa nini uridhiki? Hivi ni mwanamume gani usiridhika lakini?
lakini Sonifa, kumbuka mimi ni mumeo, unajua unavyonizalilisha huko mtaani kote, mimi unanizalilisha, unanitia aibu, watu mimi wananijua, alafu unapopiga kelele wapangaji wote wanasikiliza. Vitu vingine taka tuvimalize ndani, mke wangu. Kwa ajili gani
Yaani ungekuwa unajua kama mimi ni mkeo, usingekuwa malaya kama mbuzi na kupita pita tu.
mimi?
Wewe. Tena kimya. Usione kitu kinakupitia tu unaona unapita nacho. Sasa nakwambia hivi, twende.
Subiri kwanza, subiri. Ujue subiri. Mama Amina anasikia. Mambo mengine si hadi ajue mambo yetu sisi. Ni maswali atojua, wapangaji wote wajue huko. Mbona wakorofi kila siku hivi?
Hivi unanichukuliaje? Kwanza ingia. Ingia ndani. Mchachuko. Mchachuko. Nikwambia ingia ndani. Unanijua vizuri nakuuliza.
Vitu vingine taka tukae sisi tumalize, tuyajenge tuyamalize. Wewe utakuleta mambo mengi.
Ingekuwa ni mtu wa kukaa chini na kumaliza ungekuwa ushanielewa toka mara ngapi nakwambia wachana na masuala yako ya malaya. Yaani usione mwanamke yoyote anakupita mbele yako. Hivi ni mwanamume design gani lakini wewe? Nakwambia hivi sasa ulikuwa unachezea vyeupe hivi ni vyekundu na vikakutia madoa. Mshenzi wewe. Mwanamume gani malaya? Wewe, mchachuko.
Yaani Kadoi, mimi ninapokuambia ukweli wangu kutoka moyoni. Yaani mimi pale mwanamke sijapata. Yaani watu wameoa mradi wapate faraja ndani ya ndoa zao, lakini mimi ninakwambia hakuna faraja yoyote ninayoipata. Mwanamke mimi ananitesa, mwanamke mimi ananisoga kama mbuzi, mwanamke hata haki yangu ya ndoa mimi sipati.
Alafu wewe muongo, je, unanichanganya sana Mchachuko.
Baba. Yaani mimi mateso ninayopata kwa wale mwanamke.
Siwezi kukuamini kwa sababu cha kwanza, mtoto kwanza ana rangi. Cha pili ana kashepu, yani umbo lenyewe lipo lenyewe. Mtoto rangi ya mtume. Naonekana hata ndani mwenyewe fundi, yani katulia katulia kweli.
Sikiza ngombe kitu. Babu, usimuone pamoja na uzuri wake. Uzuri wa jeneza kaka ndani mzoga, unaweza kuona jeneza zuri watu wamebeba, lakini mtu ndani kuna mtu kaka. Kwa yule pale unavyomuona akili zake naye kama funza.
Hapana ise.
Yaani mimi hata hakuna faraja ninayoipata. Yaani pale ndani mimi naona napata majanga majanga majanga. Mwanamke mimi ananiswaga kama mbuzi. Mimi yani sioni hata furaha ya kuoa mimi. Nimeoa nini? Mimi nimeoa mzimu mimi. Yaani yule mwanamke ndani, sio kama nimeoa mwanamke, unaona kama nimeoa jini. Lile jini, lile jini. Yaani unaona mimi nimepungua, mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa hivi.
Wewe bwana ukosagi sababu.
Yaani mimi nakwambia ukweli. Yaani ndugu yangu Kadoi kitu gani?
Ongoza.
Kwa kweli.
Wewe unajua mimi unanizalilisha huku mtaani kote, mimi wananijua watu wananijua. Wewe mjinga tu gani unaletea hiyo hapo?
Kwa hiyo kama yakujua
Sasa mimi marafiki zangu watanipita kama hivyo umenipiga kida na kwaje leo?
ndio wakujua na ndio nimekukuja na nahitaji tuondoke nyumbani. Tuondoke nyumbani. Mchachuko, tuondoke nyumbani. Unanijua?
Hivyo unaofanya hivyo vitu hivi kwanza hivyo vitu vya zamani hivyo. Hayo mapenzi gani bwana tunakuja
Mchachuko, unanijua vizuri. Mchachuko.
Sonifa. Bwana sikiliza ngombe kitu.
Mchachuko, unanijua vizuri lakini nitakutia aibu zaidi ya hii ninayokufanyia hapa.
Yaani unaletea usikilize nikwambie kitu Sonifa. Hivyo unavyofanya mimi unanizalilisha huku mtaani kwa huku mtaani huku mimi najulikana, marafiki zangu wote wako huku huku wote wako. Unanizalilisha Sonifa. Alafu mimi mume wako mimi unanizalilisha.
Kama ungekuwa unajua wewe ni mume wangu na ninakudhalilisha, ungeacha huo malaya wako. Tuondoke nyumbani. Mchachuko, tuondoke nyumbani.
Bwana bwana bwana.
Mchachuko, unanijua.
Subiri, subiri. Sonifa, umeona huo babe wako unaoleta huko? Hadi nguo zangu zote unakuwa unavaa, mimi sisemi chochote. Unavaa hadi nguo zangu, t-shirt zangu unavaa, tunamaliza kwenye kabati. Sonifa, mimi unanitawala sana, mimi naonekana hapa nyumba kama mimi mwanamke, mimi unanionea.
Kwa hiyo tegemea nivae nguo za nani?
Sikiza kwambie kitu. Na huo utemi wako unaoniletea huo. Turudi nyumbani mimi nitakupa talaka kwa sababu mimi siwezi kuishi na mwanamke kama wewe. Sasa mwanamke gani? Wewe mwanamke au panganga kabisa?
Nani?
Panganga wewe.
Sikia nikwambie. Pangana mwenyewe, alafu talaka utaipata wewe na utaondoka wewe na maliboro yako na vingungu vyako. Unipe talaka mimi unaweza? Umesikia nakwambia hivi. Wewe.
Sonifa. Wewe huyu. Ai.